Naam, mfuatiliaji wa Snadareal TV, uhali gani? Bila shaka u mzima wa afya njema. Ni siku nyingine tena. Mimi ni ripota wako John Hassan wa Snadareal TV kama kawaida yangu, na hapa nipo sehemu maarufu sana Ubungo, halmashauri ya manispaa ya Singida mkoani Singida. Nimekuja kuzisaka habari, nimekuletea updates mbalimbali na mambo mazuri kabisa, na leo tunaendelea kuangazia katika kona ya kijana, na leo hii nipo chimbo moja maarufu sana katika mkoa wa Singida, hususan katika manispaa ya Singida. Ni chimbo zuri sana linalowawezesha watu mbalimbali katika mambo fulani fulani hivi. Ukitaka kuyajua usiache kufuatilia kipindi chetu cha Kona ya Kijana. Mimi ni John Hassan, lakini kipindi hiki kiko powered by watu wangu wa nguvu sana, Tecno Tanzania, hawa wanaokuletea huduma zao nzuri kabisa kote nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Kama hapa nimeshikilia Camon 50, simu bora kabisa na toleo zuri, lakini bila kuwasahau Royal Village Hotel wanaopatikana mkoani Singida, Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam. Hususan katika Singida ipo KBH by Royal Village Hotel, lakini wapo Makazi Solution, mabingwa wa upimaji wa viwanja, wanakuulizia kiwanja chenye hati na kilichopimwa. Lakini pia tuko powered by Sangawe Glass and Aluminium, lakini pia Biosustain wanaopatikana Jineri chini ya mkurugenzi wake mkuu Sajad Haidarel. Mimi ni John Hassan na hapa niko na mwanadada mrembo, mwanadada mzuri kabisa, kijana, tutapiga naye story mbili tatu, atatuambia mambo vipi.
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Najma Mohamed.
Najma. Anaitwa
Najma Mohamed.
Najma Mohamed. Wow. Leo hii tuko hapa ofisini kwako. Hebu tuambie ofisi yako inaitwaje?
Ofisi yangu naitwa Navy Electronics.
Okay, tumefika Navy Electronics. Hebu tuambie Najma, unajisikiaje unapokuwa mdada mrembo, mdada mpambanaji? Leo hii na wewe umeweza kuwekeza katika Navy Electronics, unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri.
Okay. Na katika ofisi hii upo wewe na nani?
Niko mimi pamoja na Fatuma.
Wewe pamoja na Fatuma. Ni Fatuma akiwa hana hela, akiwa na hela anaitwa Feti au? Hebu tuambie hapa katika Navy Electronics kitu gani kinachopatikana hapo?
Hapa zinapatikana simu, chaji, makava, protector. Ndio.
Okay, hongera sana. Tunapoona kwamba mwanadada mpambanaji kama wewe hatimaye umeweza kupiga hatua na wewe pamoja na mwenzako Feti mmefanikiwa kuwa na ofisi nzuri kama hii, ni jambo la kumshukuru Mungu. Hongereni sana.
Asante.
Mfuatiliaji wa Snadareal TV, nikiwa bado niko na Najma the boss lady, bwana. Ametuambia kuhusu habari njema kabisa kwa wakazi wa mkoa wa Singida na viunga vyake vyote kwamba hapa Navy Electronics inapatikana simu nzuri kabisa. Smartphone OG. Hapa kuna Tecno, kuna Itel, kuna Samsung, lakini kuna Infinix zinapatikana kwa bei nzuri kabisa, lakini zinapatikana kwa mkopo pia. Atatuambia kwa mara ya kwanza mteja anapokuja mahali hapa atapata simu kwa bei gani? Hebu tuambie.
Hapa tunatoa simu za Tecno, Infinix pamoja na Itel.
Okay.
Kila simu na kianzio chake ambaye kianzio cha shilingi 50,000 na kuendelea.
Okay, kwa mara ya kwanza umesema ni shilingi 50,000 na kuendelea. Labda mtu anapokuja kukopa, marejesho yapoje au na nyinyi ni kausha damu?
Hapana, kwanza mteja akija kukopa simu anatakiwa na viambatanishi vitatu.
Okay, tuambie.
Awe na namba ya NIDA, kitambulisho cha mpiga kura, wadhamini wake wawili pamoja na kianzio.
Ambacho ni shilingi 50,000.
Ndio.
Okay, na vipi kuhusu marejesho yapoje?
Marejesho yanafanyika kila wiki. Kila wiki mteja atafanya marejesho yake kutokana na simu yake anaichukua, maana kila simu ina bei yake tofauti.
Okay. Umetuambia kwamba kianzio ni shilingi 50,000 na pia umetuambia kwamba marejesho ni shilingi ni kwa wiki. Ama hakika ushindwe wewe tu kumiliki smartphone. Kama marejesho ni kwa wiki, ushindwe tu wewe kumiliki smartphone. Kijana, mama, baba, ama mdada mzuri kabisa unayepatikana popote. Chimbo ni moja hapa Navy Electronics.
Unaweza ukaja ukajipatia simu yako smartphone OG kabisa. Hebu tuambie, kwa mfano mteja anapatikana Dar es Salaam, anaweza kapata hii simu, au mtu anayepatikana Mwanza au mikoani, mnafanya delivery au nyinyi mko hapa tu? Hebu tuambie.
Mteja akiwa mkoani tunaweza kumfanyia huduma ya delivery mpaka hapo alipo simu inamfikia.
Bwana. Kwa uaminifu kabisa.
Kabisa.
Bwana. Kwa hiyo hebu tuambie neno lako kwa wateja wako ni lipi?
Neno langu kwa wateja wangu, nawakaribisha wateja wote Navy Electronics wapate simu kwa bei nafuu, maana sasa hivi tupo kwenye utandawazi zaidi, ndio na waje wachukue simu kwa bei nafuu kabisa.
Kwanza mimi nilipokuja hapa nimekuja nimekuta kuna wateja wengi sana. Hivi ni kwa sababu gani unahisi kwamba kwa sababu mnatoa product nzuri au lugha zenu ni nzuri au good customer caring au kitu gani unahisi kinawavutia wateja wengi wanakuja mahali hapa Navy Electronics?
Kwanza tunatoa huduma nzuri, mazingira mazuri, masafi, ndio maana wateja wetu wanapenda huduma zetu.
Ndio maana nimewakuta wapo wengi hapa.
Ndio.
Hebu tuambie kwanza, kwa mawasiliano ya simu, labda mteja akitaka, kwa mfano mteja akitaka kukupigia au kumpigia Feti ambaye uko naye, mawasiliano ya ofisi ni yapi?
Mawasiliano ya ofisi, tuna namba ya ofisi ambayo iko hapa ofisini.
Okay.
Mteja au kama haipatikani pia tunatoa namba zetu sio wenyewe kwa wateja wetu kwa msaada zaidi.
Okay, namba ya ofisi sasa.
Namba ya ofisi 0750793449.
Irudia tena.
Namba ya ofisi ni 0750793449.
Wakazi wote wa mkoa wa Singida, wateja wote wanaopatikana hapa mkoa wa Singida na Tanzania kwa ujumla, kwamba hebu tuambie kwanza simu zenu mnazoziuza hapa na mnazozikopesha ni simu za aina gani kwanza? Umetuambia kuhusu aina ama kampuni, au ndo zile simu kipiga picha inaonekana kama mkungu fulani hivi? Hebu tuambie kwanza quality za picha zake zipoje bwana?
Kwanza simu zetu zina kamera nzuri, zina betri kubwa. Ndio, zina betri kubwa,
Sawa sawa.
zina uwezo mkubwa, afu pia ni nzuri.
Kwanza uwezo mkubwa unamaanisha nini? Uwezo mkubwa wa kuhifadhi chaji au uwezo wa memory capacity?
Storage.
Storage. Kuanzia GB ngapi?
Kwanza GB 64, 128, 256.
Bwana, tunapoelekea kutamatisha mahojiano yangu, mahojiano yetu haya, hebu neno lako moja sasa kwa wateja wako. Wewe unawaahidi nini wateja wako?
Mimi neno langu kwa wateja wangu, nawaomba wateja wakaribie Navy Electronics, tunatoa huduma nzuri, tunawapenda. Tunawapenda wote.
Okay, hebu hapo ni umetoa neno. Labda kwa kuwakaribisha sasa, ile specially, hebu wakaribishe sasa waje kwa wingi waweze kufika mahali hapa na kupata simu nzuri kabisa ulizozisema. Hebu wakaribishe sasa tena.
Tunawakaribisha wateja Navy Electronics. Kwanza, cha kwanza nimeshakwambia tunatoa bei ya simu, tunatoa simu kwa bei nafuu. Kianzio cha 50,000 tu. Kwa hiyo
Washinde wao
washinde wao, maana bei ni nafuu.
Bwana.
Ndio.
Lakini hebu tuambie Najma Mohamed, Najma, bwana, hebu tuambie katika biashara hii unaoifanya ukiwa kama kijana, labda unahisi biashara hii imekusaidia kwa namna gani?
Hii biashara ni nzuri kwa kweli, imenisaidia. Sijawa jobless cha kwanza.
Kwanza unatusimanga sisi ma jobless au? Hebu unatusimanga.
Hapana, siwasimangi, ila ndo nakwambia imenisaidia.
Haujawa jobless.
Na ndio
Kingine
na malengo ya kuwa, yani na malengo ya kuwa mtu mkubwa zaidi hapa nilipo.
sio tegemezi.
Ndio, sio tegemezi kwa mtu.
Au na wewe ni wale wa tuma kwenye hii namba.
Na hapana, sio mimi.
Unapokuwa unajishughulisha hivi kama binti unakuwa mjasiriamali, unaepuka utegemezi, unajisikiaje?
Na mimi Najisikia vizuri maana simtegemei mtu yoyote.
Au sio?
Najipambania mwenyewe.
Au na wewe ni wale wa tuma nauli?
Hapana, sio mimi.
Sio wewe, kwa sababu unahisi kwa nini wewe sio wa tuma nauli kwenye namba hii?
Kwa sababu naweza kujihudumia mimi mwenyewe bila kumtegemea mtu yoyote.
Okay. Na unajisikia faraja kabisa.
Mimi najisikia faraja, najisikia amani, najisikia vizuri kabisa.
Ujumbe wako kwa wadada warembo ama vijana wengine wa kike ambao wanaogopa kujishughulisha katika shughuli za ujasiriamali ni upi?
Mimi nawashauri wadada, wakaka wasichague kazi. Kazi ni kazi, kupata kazi yoyote na kupatia kipato ukafanye. Ndio.
Labda ulipokuwa unaanza sasa kazi hii kwa mara ya kwanza, ilikuwia ugumu kwa namna gani mpaka umefikia hapo ulipo?
Kila kazi ina changamoto. Wakati naanza kazi nilikuwa siwezi kuongea na wateja. Nilikuwa naogopa. Kwa sasa hivi na confidence naweza kuongea na wateja. Ndio, hata naongea na wewe hapa.
Kwa mara ya kwanza ulivyoombwa namba ya simu kwamba mdada, naomba namba yako ya simu, ulipata mawazo gani?
Kwa
Na mwanaume
anani approach.
Alivyokuomba namba, ilikuchukua ugumu gani wewe kumpatia?
Nilichukua ugumu, nilimpa lakini
Kipindi hicho anamiliki simu aina gani? Smartphone au kile kisimu kidogo Kinokia Torch? Aliyekuomba
Smartphone.
alikuwa anatumia smartphone au ndo kakushawishi wewe kuleta mzigo mzito nini smartphone nini?
Hapana.
Kumtambishia, kumringishia? Okay. Shukrani sana. Sisi tumefurahi, umetukaribisha vizuri Najma, na sisi tunakuombea kila la heri katika upambanaji wako, usikate tamaa. So far unajitahidi na unafanya vizuri sana. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, inayoongozwa na rais wake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, imeweka mazingira mazuri kabisa kwa vijana katika kuhakikisha kwamba wanajiajiri, lakini pia imetengeneza mazingira wezeshi kupitia Wizara ya Vijana ya Maendeleo ya Vijana inayoongozwa na waziri wake Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka. Na pia kupitia uongozi wa Rais Samia tunaona ametoa mikopo ya 10% katika halmashauri. Mikopo hiyo inawaendea vijana, akina mama na walemavu. Kwa vijana sasa, ujumbe wako ni upi kwa serikali, au wewe unaonaje mazingira yaliyotengenezwa na serikali katika utoaji wa mikopo, lakini mazingira rafiki ya uwekezaji kwa vijana?
Cha kwanza serikali imewasaidia wamama, vijana, imewasaidia cha kwanza. Kwa sababu ile mikopo ambayo inatolewa na serikali, hiyo inawasaidia watu kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo serikali iendelee tu kutusaidia.
Kwa hiyo sasa unaishukuru serikali au unafanyaje sasa? Hebu toa neno lako hapo.
Mimi naishukuru serikali iendelee kutusaidia.
Okay. Shukrani sana. Lakini unahisi vijana wanapoenda kukopa sasa mikopo inayotolewa na serikali, unawashauri wajikite zaidi na biashara zipi ama shughuli zipi?
Kwanza ukishapata mkopo, unatakiwa usiangalie kazi, ufanye kazi yoyote. Unaweza kuwa unafanya kazi labda nyumbani, unasambaza mizigo yako mjini, wapi mtaani. Baadaye unapata ofisi yako, unakuwa unatulia, unasubiri wateja waje pale ofisini. Kwa kazi ni kazi.
Shukrani sana na asante sana.
Asante, shukrani na wewe.
Asante.